Bwana, karibu katika episode ya 8 ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 7, basi acha nikukumbushe kwa udogo tu wapi ambapo tulikuwa tumekomea. Kaka yake na bidada Minrei ambaye ndio mkuu wa kitengo cha habari alikuwa amewatoa out waandishi wa habari kuwapeleka katika maeneo ya mapoli, huku walikula bata sana tu. Lakini zilipofika nyakati za jioni akawakalisha kikao na kusema kwamba kama kuna jambo la siri ambalo ulitamani watu waweze kulifahamu, basi siku ya leo una uhuru wa kuweza kutuelezea kama timu yako. Ikiwa kuna jambo ambalo umelificha kwa muda mrefu na unatamani siku ya leo uweze kutuambia kama timu, tuko tayari kukusikiliza. Yote yule anakaribishwa. Amini usiamini, Mwamba Kimshin akawa wa kwanza kusimama na akasema kwamba anampenda sana bidada Mirei. Hiyo ndio siri ambayo hakuambia hii timu. Alafu Mwamba Kimshin alivyo na sifa akamgeukia Mwamba Seocho akasema, na wewe Seocho unampenda nani? Kaka mtu aligundua kwamba hapa kuna kijembe kinarushwa. Moja kwa moja akaingilia kati na kusema kwamba hata mimi nampenda sana mdogo wangu Minrei. Je, kuna mtu ambaye ampendi Minrei? Watu wote wakasema tunampenda Minrei. Kwa hiyo wote ikawa kama vile wanampenda Minrei kwa ujumla. Lakini bidada akamwambia Kimshin kwamba ni kwa nini unanifanyia masiara ya serious namna hiyo? Yaani mimi nakupenda kweli afu wewe unanifanyia masiara. Lakini huku upande wa pili naye Mwamba Seocho alikuwa amenuna sana. Bidada John akamfuata. Mwamba akasema, najua kwamba nini ambacho unakipenda kwangu. Wewe ndio mtu wa kwanza kujua kwamba mimi ni mtoto wa kitajiri na ndicho ambacho kitu unachokipenda wewe. Lakini bidada alijitahidi sana kujielezea kwamba hampendei utajiri wake, lakini bado Mwamba hakumuelewa kabisa. Sasa siku ya kesho bana, bidada Mirei ndo akaanza kufanya kazi kwenye ile baa ambayo inauza vinywaji feki. Na Mwamba Seocho kwa kuwa aliahidi kwamba atakuwa anamlinda bidada kwa kila hatua ambayo atakuwa anaipiga, basi akawa anajifanya kana kwamba ni mteja, lakini kumbe alikuwa anamvizia vizia bidada ili aweze kumlinda tu. Lakini kumbe hata Mwamba Kimshin alikuwa akimlinda bidada, ila namna aliyokuwa akitumia kumlinda ilikuwa ni ya tofauti kidogo, kwani yeye alikuwa anafanya mawasiliano kujua hali ya bidada iko vipi. Bidada hajui kabisa kwamba Kimshini pia yuko kumlinda. Na kumbe Mwamba Kimshini alimfuataga waiter mmoja katika baa, ndo akawa amempatia mawasiliano yake na wakawa wanawasiliana na alimpatia chochote kitu kutoa taarifa zote za bidada Mirei hapa ndani. Sasa Mwamba Kimshini naye akajifanya anakuja kama mteja katika ile ile hoteli, wakaanza kupiga stori na Mwamba Seocho. Sasa akawa anamuuliza Seocho, ni lini ambapo utajidhihirisha kwamba wewe ni mkuu na mtoto wa mkurugenzi katika kampuni, na mimi ni lini ambapo utakwenda kunifukuza? Najua ndo mpango wako huo. Lakini Seocho akasema kampuni haina haraka sana kukufukuza kwa wakati huu, bali naamini kwamba utafika wakati ambao ndo kufukuza, ila sio leo. Bidada Minrei huku jikoni yuko busy kweli kweli na shughuli zake, lakini ghafla tu kuna mama alikuwa amejikata mkono. Bidada Minrei akamhudumia kwa haraka sana, na baada ya kumhudumia akamwambia kaenda kachanganya ile pombe kama kawaida tunavyochanganyaga. Sasa bidada alipopewa fursa ya kwenda kuchanganya pombe, ndo akawa anawaambia hao wenzake kwamba jamani, kaeni tayari, naanza kuichanganya hiyo pombe namna ambavyo anaichanganyaga, muone nyewe wenyewe. Lakini wakati anaendelea kuchati, kuna mwamba mmoja akajitokeza akasema, wewe unachati na nani? Akaangalia akagundua kwamba ni mtu wa kawaida tu. Sasa sheria ya kuingia huku ndani ili kuweza kuchanganya vinywaji ni lazima ukaguliwe mwili mzima. Kwa bahati mbaya, bidada Minrei wakati anakaguliwa kuna kitu aliweza kugundulikana kuwa yuko nacho, lakini huyu mama aliweka kama siri tu, akamruhusu bidada Minrei aende kuchanganya pombe akiwa na hivyo vitu. Sasa wakati wa kuchanganya pombe ulipoweza kufika, ama jamaa wakaanza kushangaa, mbona bidada ni kama anatetemeka tetemeka huyu, mbona ni kama vile ana kitu cha siri ndani yake. Katika kumchekicheki hivi tunaona kuja kugundua kwamba ana miwani ya kamera. Hatua ya kwanza ya kutimiza kazi yao, kwanza wakamtoa huyu mama ambaye alimfanikisha bidada kuingia humu ndani. Sasa yule mhudumu mwingine ambaye alikuwa anashirikiana na Mwamba Kimshini ikabidi kumpigia Mwamba simu na kumwambia kwamba bidada ameingia katika matatizo kwa sasa. Hasa yule mama pia mhudumu wa kule jikoni akampigia Mwamba Seocho na kumwambia kwamba fanya haraka sana, bidada amekamatwa huku. Lakini pia kaka mtu akapata taarifa, na kumbuka kwamba Seocho alimhakikishia kwamba mdogo wake atakupo salama. Haraka sana Mwamba Seocho akaagiza mabodyguard kama wote kuelekea ndani ya kile kituo cha uzalishaji wa pombe bandia. Lakini wakati huo huo bana, bidada amebananishwa huko, anamuuliza umetumwa na nani kuja kutupeleleza hapa? Lakini katika dakika za kuhesabu tu timu ya wale mabodyguard pamoja na Mwamba Seocho wakawa wametimba katika eneo hilo. Ashukuriwe Mungu na maafande walikuwa wamefika mapema kabisa, wakaweza kuikamata timu nzima. Sasa waliporudi katika kituo cha habari wakaanza kuulizana, sasa tunakwenda kuandaa habari itakayokuwa inahusu nini? Kwa sababu wewe ulikwenda kufanya kazi sio ya upelelezi, bali kazi ya kuripoti habari. Bidada amefanya tukio na haelewi hilo tukio analiwasilisha vipi katika jamii, ndio akawa anawaza ataenda aliandika habari gani yani. Basi Mwamba Kimshini kuona kwamba bidada hana jibu kabisa, moja kwa moja akamwita Seocho pamoja na kaka yake na bidada, akamwambia kwamba naomba tujadili juu ya jambo hili, tutakwenda kuiweka vipi hiyo habari? Kwa kuwa kama ingelikuwa ni habari, maana yake walipaswa kurekodi eneo la tukio namna wale majambazi walivyokuwa nakamatwa. Kwa hiyo wao wanataka kuitoa kama documentary ya kuelimisha madhara ya pombe bandia. Kwanza kabisa wakabidi kumtembelea mwenyekiti na kumwomba ruksa ya kutoa habari hiyo. Mwenyekiti akasema haina noma, nendeni kafanyeni hiyo habari. Sasa bidada hiyo habari ndio ameiandika yeye. Mwamba Kimshini wakati anaisoma anajisikia amani sana na bidada anajisikia vizuri zaidi. Hasa Mwamba Seocho baada ya kuitunza ile siri ya kwamba yeye ni mtoto wa tajiri kwa muda mrefu, leo akaamua kwenda kwa bidada ili aweze kumwambia kwamba yeye ni tajiri sana na yeye ni mjukuu wa yule bibi ambaye ni mwenyekiti wa kampuni. Mwamba aligonga hodi sana nyumbani kwa kina Minrei, lakini akagundua kwamba bidada hayupo. Kumbe alikuwa upenuni tu, kwa akawa anasikia kama vile wanaongea, ikabidi kwenda kuchungulia. Anakuja kugundua kumbe kaka mtu alikuwa anabishana na mdogo wake. Mdogo mtu anasema mimi nampenda Kimshini, haijalishi juu ya baadaye yetu itakuwaje. Kaka mtu akaona mdogo wake ambiliki asikiki kabisa, jamaa alikasirika akawa anabutua mpaka ile ngazi. Moja kwa moja akampigia Mwamba Kimshini Akasema siku ya kesho nakuhitaji ofisini tuweze kuongea jambo la msingi sana, umesikia? Na Mwamba kwa kuwa alikuwa yuko bored sana, ikabidi kumpigia yule mwanamke ambaye anatokea miaka ya mbele, akamwambia anahitaji maongezi na wewe haraka sana. Basi walipokutana akaanza kumwambia kwamba Kimshini anazidi kumng'ang'ania mdogo wangu na mdogo wangu anazidi kumng'ang'ania Kimshini, hebu naomba ukae na Kimshini siku ya leo umueleze kila kitu. Huyu mwanamke akamwambia Mwamba Kimshini, akasema kwamba nakwambia kitu ambacho nakwambiaga kila wakati, mimi ndio dada Minrei ambaye unampenda kwa sasa, lakini mimi ni wa baadaye. Mwanzo wa mapenzi yangu mimi na wewe ulikuwa ni mzuri sana, tulipendana vibaya sana, kama ambavyo wewe na sasa hivi unapendana na bidada Mirei, ndivyo ilivyokuwa. Lakini baadaye mambo yalikuja kubadilika baada ya wewe kuweza kusimamishwa kazi. Ulikuwa unaona kana kwamba bidada Mirei anakunyanyasa kwa sababu yeye ana pesa afu wewe hauna pesa, ukawa unamwadhibu wakati mwingi na ulimsababishia mpaka kovu katika eneo lake la bega. Lakini haikuishia hapo, tukaendelea magomvi kila siku na tumegombana sana. Baadaye siku moja wakati tunagombana eneo la barabarani tu, mtoto wetu alikuwa anatembea katika lami, na kwa sababu bado tulikuwa tunaendelea kugombana, ikasababisha ajali mbaya sana ya gari ambayo ilikuja kuyachukua maisha ya mtoto wangu. Huku katika maeneo ya mapoli, Mwamba Seocho amembananisha bidada Mirei, anamwambia kwamba najua kwamba unampenda sana Kimshini, lakini najua kwamba hilo ni jambo la muda mfupi. Iko siku utakuja kugundua kwamba yule mtu sio sahihi kwako. Naomba uniwekee moyo wako, iko siku moja utakuja kunipenda ujue. Basi baada ya Mwamba Seocho kumwaga cheche kama zote zile, akajikuta tu anaondoka zake, lakini bidada hakuongea kitu chochote kile. Bidada Mirei wakati anarudi nyumbani akashangaa kumuona kaka yake akiwa ameambatana na yule mwanamke wa maisha ya baadaye, na tena huyu mwanamke ameshikiliwa, yani ni mchovu vibaya mno. Lakini kaka mtu alipoweza kumuona tu Mirei akamkumbatia akasema, tunapambania furaha yako mdogo wangu. Yaani ukisikia bidada kichwa ngumu, basi huyu kichwa ngumu kweli kweli Minrei. Basi kesho yake amefika tu kazini akamtumia Mwamba Kimshini, samahani, naomba tukale lunch siku ya leo pamoja. Mwamba akasema poa, haina noma, tutakutana mida fulani ya mchana. Bidada Minrei akaanza kumwambia Kimshini, unajua mimi bado nakupenda sana tu, licha maneno yote ambayo watu wanayaongea, lakini mimi bado nakupenda, namaanisha kabisa. Mwamba Kimshini alikuwa kimya, yani haongei wala ajibu chochote kile, kwa sababu anayakumbuka maneno yale mwanamama aliyoyaongea siku ya jana. Kando yao kulikuwa kuna mtoto mdogo alikuwa anapita. Basi bidada Mirei akamfuata yule mtoto mdogo na akambeba. Mwamba Kimshini akashangaa kuona kwamba bidada Mirei anapenda sana watoto, na akiambiwa future yake kwamba yeye kuna siku atakuja kupoteza mtoto wake, da anawaza apati majibu. Lakini dakika hizo hizo akapigiwa simu na mkuu wake wa kituo akisema kwamba kuna TV ambayo ni kubwa zaidi kuliko ya kwetu, wanahitaji ukafanye nao kazi. Na Mwamba Kimshini anajua wazi kabisa kwamba anaepushwa na tukio ambalo litakuja kumpata bidada Mirei miaka ya mbele sana. Bidada Mirei haelewi chochote ambacho kinapangwa na kuandaliwa. Basi moja kwa moja yeye akawa anaandaa kipindi kwa ajili ya masuala ya Christmas, kwani ilikuwa ni msimu wa kipindi cha mwisho wa mwaka. Kabidada Mirei kakatoa wazo kwamba wamtembelee mpishi maarufu sana ndani ya nchi ya Korea aweze kuelezea vyakula gani ambavyo vinafaa kupikwa katika msimu wa Christmas, na Mwamba Kimshini atakuwa anamuhoji huyo mtu afu kenyewe atakuwa kana rekodi na video. Sasa kesho yake bidada Mirei anafika ofisini anagundua kwamba ni kama Kimshini hayupo hapa. Moja kwa moja kumbe Mwamba Kimshini yupo katika kituo cha Wasafi TV, na siku ya leo alikuwa amepewa nafasi kubwa sana. Mwamba Kimshini alipohamia Wasafi TV akamfuata pia yule mwanamke ambaye ametoka miaka ya mbele, akasema kwa nini wakati unataka kurudi katika maisha, kwa nini usingerudi katika kile kipindi ambacho mtoto wako ndio alikuwa anapata ajali ili uweze kuzuia lile tukio na sio kuzuia ndoa? Lakini huyu mwanamke aligundua kwamba tatizo haikuwa mtoto kufariki, tatizo ilikuwa ni yeye kupendana na mtu ambaye sio sahihi. Na licha ya kwamba Mwamba amehamishwa kituo cha television, lakini bado kabidada Mirei kakaendelea kumfuatilia jamaa. Namna kalivyokuwa kanamsalimia jamaa anajibu tu poa, ulikuwa na shida gani? Ah, sina shida yote zaidi ya kukupenda. Ah, sawa, nashukuru, asante. Kila ambavyo bidada Mirei anafanyiwa vituko ndivyo anavyozidi kumpenda Mwamba Kimshini vibaya sana. Sijui kama wewe umewahi kutokea hii kitu. Leo Mwamba Seocho akiwa yuko ofisini, bidada Jui alikuwa anaambiwa story moja ndogo sana. Mwamba Seocho akawa anasema, mimi nilikutana na bidada Mirei katika eneo fulani hivi la kisiwa kinaitwa Jeju. Nilimuona akiwa na Saula anaelekea kuoga katika maji na huku aliweza kupata ajali. Ndipo nilipoweza kumuokoa na kujikuta naanza kumpenda kutoka hiyo siku. Bidada Juni akasema, ina maana ulianza kumtamani, si ndio? Kwa sababu kama ulianza kumuona akiwa uchi ndio ukaanza kumpenda, wewe ulianzia kumtamani. Bidada akawa ameondoka zake. Hasa bidada ya Juni akizania kwamba mwenyekiti hajui kabisa kwa habari ya kwamba yule mwanamke anatokea miaka ya mbele, ikabidi kuanza kusema, mwenyekiti, hivi unajua yule mwanamke mtabiri ndio Minrei anayekuja mbeleni? Mwenyekiti akasema nalijua hilo fika, kila kitu naelewa vizuri tu. Na huku upande wa pili Mwamba Seocho ameelekea katika lile eneo la bahari ambapo kwa mara ya kwanza aliweza kumuona bidada Mirei akiwa anavua nguo kuingia ndani ya bahari. Jamaa alikaa na mawazo sana. Baadaye kidogo akawa amekutana na bidada Mirei, lengo ni moja tu, anataka kumshuti picha ya mwisho. Kibongobongo usipoangalia unapelekwa kwa mganga hivyo hivyo masiara, lakini huku bana Korea ilikuwa ni kama picha ya kumbukumbu tu. Mwamba akamzungusha bidada kila Sehemu ya furaha, akampeleka migawani, akampeleka kutazama movie, akampeleka kucheza michezo ya kitoto na ya kiutu uzima, akawa anamrekodi kila kitu ambacho bidada anakifanya kwa wakati huu. Na mishale ya saa 6 usiku ilipoweza kufika, Mwamba alimwambia bidada, "Nakutakia Krismasi njema, natumai maisha yako yatakuwa ni ya furaha sana." Kisha akawa amemkumbatia bidada kwa muda mrefu kidogo, na Mwamba alikuwa anamkumbatia sana bidada. Hii ilikuwa ni kama goodbye ya maisha yake ya zamani na kuingia katika maisha mapya, kwani kuanzia kesho jamaa anaanza kuishi rasmi maisha ya kitajiri na atajulikana kama yeye ni mtoto wa mkurugenzi wa kampuni. Unadhani nini hatima ya penzi hili tata? Nani ambaye atakwenda kumuwini bidada Mirei na nani atakwenda kuwa naye? Unaweza kaacha komenti yako hapo ukitia maoni, kwa sababu siku ya leo tunaipeleka mpaka fainali na nimekuahidi. Hasa jambo la kufanya ni wewe kushuka hapo katika eneo la kulike kadri unavyoweza mpaka tutakapofikisha like 200 tu tunachomoka na balaa jingine.